Niliyebaki na kushauri hivi, uuze hili shamba tena, ule mgao wa babako, sehemu ambayo ni mgao wa babako unipe mimi, tena mgao mkubwa, alafu mwangalilie na kakako ili akaweze kumudu ile bili ya hospitali.
Shangazi, nishasema mara moja mbili tatu, mpaka nafikiri fika 50 sasa. Shamba haiuzwi, haiuzwi shamba shangazi, haiuzwi.
Mbona mwanangu nielewi? Sijasema uza shamba lote, shamba ni kubwa hili, utabakisha hii sehemu ya kuishi, uuze hiyo sehemu nyingine.
Shangazi, hata mita moja hivi shamba haiuzwi, haiuzwi, haiuzwi. Ah.
Mwanangu, mbona unakuwa mgumu kuelewa? Ona jinsi ulivyo.
Ngo vipi?
Uza angalau shamba upate pesa, hata angalau uwekeze katika mabiashara.
Sitaki shamba haiuzwi. Haiuzwi.
Kaka, mbona kamgumu kuelewa? Wewe una pesa kisha nkata shamba yusu. Kwani unataka kubaki maisha kombaomba?
Eh? Umesemaje? Mimi omba omba. Mimi omba omba, sio? Shangazi. Wewe umekuja wewe na mwanao mnitukane. Sio? Umekuja na mwanao mnitukane?
Sawa, unajua natafuta sababu kunipiga. Mimi mkubwa tutapambana, nimesha kwamba ukweli.
Eh eh. Upambana mimi. Mimi upambana mimi. Mimi upambana mimi. Kikojozi nambari moja, mshenzi wewe. Mavi yako huko. Mimi bwana, mimi bwana, mimi.
Mama.
Endeni.
Mama. Twende nyumbani. Leo napiga mbuzi gitaa.
Eh? Mimi ni mbuzi, mimi mbuzi. Sikia. Kama mimi ni mbuzi, mamako huyu ni ng'ombe ya maziwa huyu. Endeni zenu. Nimesema mwende.